Ushanielewa, watu wanafiki, ushanielewa.
Kweli.
Me I got you bro and you're my brother and I appreciate you. Watu wasiojua ni kwamba unaona Jalang'o bana, Jalang'o alinipatia 6,000 niendage kwa Dr. Eddie. Na nilipokwenda kwa Dr. Eddie nikakutana na Dr. Eddie, ushanielewa.
Mm.
Na appreciate, ukimsikia namuongelea Jalang'o utadhani ameniwekezea hela toka na toka, ananilipia mavideo na nini na kila kitu.
Eh. Eh.
Ila ni hiyo hela alionipatia Jalang'o, ukinisikia mimi namzungumzia kwenye interview, unanielewa?
Eh.
Yani nam appreciate sana kama ndugu yangu, ushanielewa?
Eh. Eh. Eh.
Na kama kuna tatizo ndugu yangu unaniita mimi kama mdogo wako, ushanielewa? Naambia bwana Brown, ni aje, mimi nahisi hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nasikia story nyingi sana mazee, yani unazosema au maniga unaongea nao unakuja unaniambia bana story nyingi unazosema kunihusu, ninashangaa ndugu yangu, vipi?
Wacha nikwambie,
Anasemaje?
Nakukosea?
Anasemaje? Pasua barika.
Nakukosea wapi?
wacha nikwambie.
Mm.
Mwakideu mwenyewe anamjua Otile zaidi.
Mm.
Eh.
Tukija kwenye redio, sitataja tulikokuwa,
Eh. Eh.
Mm.
tunakwambia ongea hivi, fanya hivi, hadi unatoa machozi kwenye studio pale.
No. No.
Mwakideu ananiambia, "Na huyu jamaa nani huyu?
No.
Huyu ni nani?" Namwambia this guy can sing, this guy can sing, this guy can sing.
No.
Kisha ikafika siku na kupigia simu, unakumbuka, unaniambia hauwezi niongeleshe maneja wako.
Mm.
Nikamwambia Otile, jamani, ni Jalang'o nakupigia mimi hapa, ni Jalasi nakupigia. Nikamwambia ah, akaniambia najua ni wewe, lakini imefika pale sasa mimi hautanizungumzia, mzungumzie maneja wangu. Nikamwambia ni sawa, najua labda ni jinsi ulivyojipanga na kazi yako, labda ndio hiyo.
Mm.
Sio siku hiyo kampuni fulani inatutafuta, inataka kutumia ngoma yake moja kwa advert.
Eh. Eh. Eh.
Na sikuwa nimemwambia, lakini pale tu nilipofika pale siwezi muongelesha kijana wangu ndugu yangu tena, nikasema ni sawa, yote tisa ni sawa.
Eh. Ewala. Eh. Eh.
Tule tumetoka mbali, kuna wakati tuko ofisini National Theatre kule, mashughuli tu hizi za hapa na pale, Tule ananiambia nisaidie fungua biashara hii, nikakuwekezea pale,
Eh. Eh. Eh.
No.
biashara zikaanguka hapa na pale, ukaja ukaniambia mimi naweza imba sasa, nikakwambia hebu imba.
No.
Otile akarap ile akarap pale mwisho akapiga ile melody, nikamwambia hey bro, this is something man, you have something.
No. Mm.
Hapo ndio saa hizo Dr. Eddie ndiye alikuwa na ni mkubwa zaidi, producer mkubwa zaidi, na alikuwa amesifika sana, bado mkali mpaka leo.
Eh. Eh. Eh.
So akaenda kwa Dr. Eddie, alivyokosana na Dr. Eddie sitaki kuingilia nini, lakini yote tisa, mi nilisema you know what, this is it.
Eh.
Otile, you have your way, do your thing, tukikutana itakuwa vizuri.
Eh.
Hapa sasa hivi mimi sina beef tena, na tumezungumzia
Sasa si unaona, sikiliza. Sasa si unaona kile unachokisema sasa hivi.
Dakika ni moja tu.
Dakika ni moja,
Ungeniita ukaniambia ndugu yangu, mbona hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu.
LLIAN NEWS.
kwa sababu hawezi ongeleshwa, unaongeleshewa manager.
Oh, Tile, ngoja ngoja sasa.
Wacha nikwambie.
Mimi ndo mediator hapa.
Eh.
Mimi ndo Kofi Annan.
Naam.
Jalang'o alikupigia simu.
Jalang'o hiyo sikuipokea mimi hiyo simu.
Ukamwambia ongea na manager.
Hiyo simu anaweza kuambia tunakumbuka kabisa kitu ile ilivyoanza.
Au kupokea wewe? Eh. Eh. Eh.
Hiyo simu alipokea ubwana.
Eh.
Ushanielewa?
Eh.
Akamwambia hii namba sio Otile Brown, lakini kama una message unaweza niambia nimpatie.
Eh. Eh.
Ushanielewa?
Eh.
Nitasema kitu kimoja.
Eh.
The problem with our game is unakuta kuna watu wenye ma feelings sana.
Eh.
Nasemi kwamba una feelings. Nimeona mimi nimebaniwa mpaka Blaze, nimebaniwa sijui mpaka wapi kwa vitu visivyokuwa na msingi bwana. Huwezi jisimamia. Wewe leo hii ukiniona mimi niko na manager ambaye anapokea simu zangu, sinafaa ufurahi, useme ndugu yangu, okay, the boy is growing. Ushanielewa?
Eh.
Ndio umepiga akapokea yeye, ni kwa sababu ndo manager yangu, nimegeuza namba. Mimi nageuza namba after muda fulani, maana kuna watu ambao wanapeana peana namba. Inafika sometimes umelala, mtu anakupigia umjui, unanielewa?
Eh. Eh.
So mimi hubadilishaga namba na nikibadilisha ndo napatia management.
Eh.
Umempigia amekwambia hivyo, mwambie basi ndugu yangu huyo, mwambie anitafute anipigie.
Eh.
Unanielewa? Na ni fresh, ni easy tu bro.
Eh. Eh.
We are trying to grow. We are not trying to show you like, unaelewa, now we are big, you know, we can never even talk to you and all that.
Eh.
You understand? Mimi sina mambo kama hayo mwanangu, mimi sina nafiki.
Tule mimi niko na marafiki zangu ambao ndio nitakuwa na manager leo hii, lakini alikia akinipigia
Ni saa 3 asubuhi, saa tatu asubuhi. Tutaendelea conversation baada ya habari za milele. Hii conversation na mimi nita make sure kwamba Otile na Jalang'o wamesalimiana hapa kabla Otile aende zake.
Napenda hivyo, napenda
hata mimi nitapenda sana, nitapenda
Lakini
hivyo ndugu yangu.
sana.
Yaani kama kuna.
tunakwenda studio kupata habari za milele kutoka Milele FM. Yuko pale.